Mdogo wangu Kitego, mpaka sasa nashindwa kuelewa na sijui hatima maisha yangu mwisho wake sijui utakuwaje. Kwani kule kazini nilipokuwa nafanya kazi wamenistopisha kazi, na sijui sababu ni ipi mpaka yosababisha wanisimamishe. Na hivi ninavyoongea na wewe, sina maelewano mazuri na shemeji yako, tumegombana yote sababu sina kazi. Sasa nashindwa kuelewa sijui nitaishi vipi maisha haya bila kazi.
Du, kisha kwa tatizo hilo. Pole sana kaka, maana unaopitia kwa wakati huu ni magumu sana, lakini usijali, mimi nipo pamoja na wewe, siwezi kukuacha, kwani wewe ndo kakaangu wa pekee na tumezaliwa tukiwa wawili tu. Kwa hiyo usijali kuhusu jambo hilo, na ikiwezekana unaweza ukaja pale kazini kwangu na ukafanya kazi ambayo nafanya mimi ili iweze kuendesha maisha yako kwa sasa, maana kipindi hichi hadi nakuonea huruma.
Asante sana Kitego, ila acha kwa sasa niende kwa Konde, maana alinipigia simu muda mrefu tu na sijui ananiitia nini. Inawezekana kabla ananiitia masuala mchongo wa kazi. Kuacha kwa niende nikamsikilize, baada ya hapo tutawasiliana.
Basi sawa kaka, ila chochote kitakachotokea cha tofauti naomba unijulishe kwa kunipigia simu ili tujue tunafanyaje.
Sawa.
Du! Yaani ndugu yangu, kila siku matatizo, kila siku majanga, kama karogwa. Hapa inabudi kutafuta mchawi nani, maana sio kwa alivyokonda vile. Muone kakonda, afya hana. Inasikitisha kiukweli.
Maisha yangu ni magumu na mingi napitia mitihani, na kule kazini nimeshafukuzwa kazi.
Vipi dada, na mbona umejilaza mahali hapa? Una tatizo gani? Alafu mbona unalia? Umepatwa na nini? Kulia sio suluhisho. Hem, naomba uniambie ni kitu gani kilichokukuta? Au umepatwa na msiba?
Hapana kakaangu, mimi nina matatizo tu.
Ni matatizo gani hayo uliyopata?
Mimi nilikuwa na mwanaume wangu, lakini amenitelekeza na amenifukuza nyumbani kwake.
Na kwa nini alikutelekeza na kukufukuza? Kwa sababu ipi?
Ni story ndefu sana kakaangu, ila nilikuwa naomba unipeleke nyumbani, maana sijisikii vizuri kabisa.
Pole sana. Na nyumbani ni wapi?
Twende tu nitakuelekeza.
Afadhali hata nilivyokuona. Maana huyu ndugu yako simuelewi kabisa. Sijui hata amepatwa na nini. Simuelewi hata kidogo.
Yaani shemeji, unaponekela mimi hapo tu. Tukikutana tu wewe milawama, milawama na wewe. Unasahau hata kusalimia. Kweli shemeji?
Nisamehe shemeji yangu, nimepitiwa. Si unajua ndugu yako ananichanganya. Sasa hivi simuelewi hata kidogo. Yaani simu zangu hapokei, nyumbani akanyagi, sijui hata ana shida gani, sijui shemeji. Nisamehe tu, nimepitiwa mwenzio.
Kweli nimeamini ile misemo ya wahenga kwamba jambo usilolijua ni sawa sawa na usiku wa giza. Shemeji, kakaangu kwa sasa anapitia wakati mgumu sana. Kwa maana kule ambako alipokuwa anafanyia kazi hapo mwanzo, kwa sasa amefukuzwa. Yaani hayupo tena kwenye kazi. Ndio maana namuona haeleweki eleweki. Ila ninachokuomba, mtafute, jaribu hata kumpigia mara kwa mara. One day tu atapokea simu yako. Na lengo la kufanya hivyo ni kukaa naye chini na kuzungumza zaidi ili mjue mnatatuaje hili tatizo.
Da, shemeji yangu, mimi nilikuwa sijui hayo yote, sijui hata. Kumbe nilikuwa nampa lawama za bure. Mimi nilikuwa sijui shemeji, hakuna wa kuniambia, yaani sijaambiwa na mtu yoyote, ndio kwanza ananiambia wewe.
Kama hukuwahi kuambiwa, basi hapo ndo nimekwambia. Kwa hiyo jiongeze hapo chap chap. Fanya kama nilivyokuambia.
Basi sawa shemeji, nitamtafuta. Mimi naenda hivi.
Kakaangu, mimi nimeshafika karibu na nyumbani. Hivyo niliomba uishie hapa. Pia nashukuru sana kwa msaada wako.
Usijali dadangu, kwani sisi sote ni binadamu na kusaidiana ni wajibu wetu. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Basi sawa, tutaonana kwa wakati mwingine. Acha mimi nirudi nyumbani.
Okay. Kama mpaka hapa nilipokufikisha kunatosha, basi na mimi acha nirudi nikaendelee majukumu yangu mengine.
Sawa. Nisikilize wewe. Ulichokiona pale kibaki kuwa siri yako. Na endapo nikija kujua umemwambia mtu yoyote, ama zako ama zangu. Alafu uache kuingilia kazi za watu. Na chunga usije kuingia katika anga zangu. Hii ni lazima na sio ombi. Malkia wangu, nimeshafanikiwa kukutana na kijana mmoja hapo. Na anaonekana anatufaa sana kwenye kazi yetu ili kutimiza kafara ya saba.
Umehakikisha ni kweli damu yake ndiyo sahihi na tunayohitaji ili sisi tuweze kutimiza lengo letu? Ndiyo malkia wangu, na uhakika. Pia na vigezo vyote tunavyovihitaji. Basi unatakiwa kurudi na umfuatilie na uhakikishe unaipata damu yake na uniletee, na haihitaji kuipima. Sawa malkia wangu.
Ndugu yangu, ulinipigia simu kwamba nije hapa, lakini ninachoshangaa tangu nije hapa masaa tu yanakatika, muda tu unazidi kwenda, huongei chochote kile na unaonekana hauko sawa kabisa. Hivi unapitia wakati gani kwa sasa? Unapitia majanga gani ambayo yanakufanya una data? Eh?
Kitego, unajua mpaka sasa nashindwa kuelewa hatima maisha yangu. Naona katika maisha yangu kuna miujiza miujiza ambayo inanitokea. Na hata sielewi huu si ndio mwisho wangu.
Una maana gani kusema neno hilo?
Unajua kuna wakati nilikuwa nimerudi nyumbani ili mradi nikapumzike. Lakini nashangaa nilipoingia ndani na kumkuta nyoka akiwa amekaa kitandani. Na yule nyoka alikuwa ananiangalia sana. Sasa najiuliza, yule nyoka amewezaje kuingia mle ndani? Na ametoka wapi? Kuna kinanichanganya sana, yani kinanivuruga kichwa changu.
Ndugu yangu, au yashakuwa matatizo sasa, au yashakuwa majanga. Nyoka haina budi kutafuta mganga. Niliwaza swala la kwenda kwa Mwamposa ili tukapate tiba, yani tukapate mafuta yake, lakini ninachofikiria hatuna hata hela ya kula. Je, hiyo hela ya nauli ya kusafiri kwenda kwa Mwamposa tunaipata wapi? Pia nina wazo, si unajua tena mimi siishi mawazo mdogo wako. Nina wazo kwamba kuna mganga mimi ninaye. Huyo mganga anaitwa mganga Ndombolo au mganga Chaukalange. Kwa hiyo nakuomba twende kwa huyo mganga, na imani matatizo yote yako yataisha na hakuna tatizo lolote litakalokusumbua kuanzia muda huo.
Kitego, nadhani unanielewa. Mimi na waganga tofauti. Yaani katika maisha yangu nishaekaga kabisa. Huwa siamini waganga. Kwa sababu mganga unamjua wewe yuko pale kwa ajili ya pesa tu. Na yuko pale kwa ajili apate pesa. Unafikiri atakwambia ukweli au anaweza kukusaidia? Wewe mwana mganga gani ambaye tajiri? Sitakuwa tu nakwenda kuongeza matatizo yangu tu.
Waganga wengi wanataka pesa, lakini huyo mganga wangu hana pesa, kwani ana sharti lake moja tu, kwamba mpaka tatizo lako likiisha ndipo utakapompa chake.